Oa mzungu ama date mzungu ndio ujue tabia yake. Acha niwaambie hii story. Mimi nikikuja America, my girlfriend alikuwanga mzungu wa kwanza. Sasa huu mzungu tulipatana na yeye somewhere, tukapendana, alafu tukamove in pamoja, tukaanza kuishi na yeye. Kuishi na yeye, mimi sikujua kama huyu mtu ni lazy, huyu demu ni lazy na ni cheap, mchafu. Sasa kumove in na yeye, nilikuwa naenda job, nakuja nampata amekaa, haendi job, ako lazy, amekaa na watch TV. Nikimuuliza babe, food iko wapi, niko njaa nikule, ananiambia eti you can open the fridge, ati freezer kuna sijui ni pizza, sijui ni salami ziko hapo, ati ni warm nikule. I'm like, what's going on? What the fuck? Alafu ananiambia ati amechoka, asikii vizuri, ati anasikia kichwa inamuuma, anasikia headache. Ndio maana hata hakuenda job, ndio maana hapiki, asikii vizuri, but amerelax. Ikifika usiku, sasa tumeenda kulala. Saa hiyo tukilala ananiambia eti nimshike, ati mbona tu simpigi chuma. Nikamwambia ndaweza kupiga chuma, niko na njaa unipikii, lakini ikifika time nataka nikupepete hautaki ni saa hiyo umepona. Wakati alikuwa anataka nimpepete anapona, wakati namwambia nipikie anasema yeye ni mgonjwa. Really, does it make sense? Akitaka kitu anataka anapona, nikitaka anipikie anasema yeye ni mgonjwa, hasikii vizuri. Ndio nikajua huyu ni lazy na ni cheap. Eh? Nywele saa zingine mimi ndio nilikuwa namwambia osha nywele, ni chafu. Viatu, oh man, ni chafu, haoshi na ni dem. Bwana, date mzungu ndio ujue tabia yake. Usione ati ni warembo hivi ati nini wewe. Hii America ndio utajua si ya mama yako, jaribu uone.